Kauli ya Diamond Platnumz ndo kitu ambacho watu walikuwa wanakisubiria. Atazungumza nini mara baada ya tuzo za BET kuweza kutolewa? Of course niko hapa kuweza kukujuza A to Z ya kila ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yake akiwa nchini Marekani. Diamond Platnumz aliweza kuwasili kwanza nchini Marekani akiwa yeye pamoja na The Big Boss, namzungumzia Babu Tale, na walikuwa wote safari tokea imeanza Tanzania mpaka wanawasili nchini Marekani. Lakini pia hakuweza kumwacha nyuma videographer wake, mpiga picha wake, anamzungumzia Rukamba Lukawise kama ambavyo anajiita mwenyewe ama 69 Lukash 69, amekuwa akitumia pia hilo jina kama sehemu ya majina ambayo yeye anapenda binafsi. Waliweza kuongozana na kufika mpaka nchini Marekani tayari kwa ajili ya kuweza kuhudhuria ugawaji wa tuzo hizo za BET. Sasa Diamond Platnumz aliweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kuambia watu ya kwamba tayari yuko pale. Aliweza kufunguka baadhi ya mambo ambayo alikuwa yeye amejiandaa nayo pale nchini Marekani. Lakini pia moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo aliweza kuyazungumza ni kwamba alikuwa analiwakilisha taifa la Tanzania. Na Diamond Platnumz ameingia kwenye hizi tuzo, mchuano wa hizi tuzo za BET, akiwa amevalia nguo ama vazi la Kimasai. Nadhani wana HAS_BILLION ambao wamekaa karibu na peji zetu zote tayari walikuwa wameshaliona hilo. Alikuwa amevalia nguo za Kimasai na ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha kabisa ameweka uzalendo mbele wa kuweza kuliwakilisha taifa la Tanzania. Najua leo hii vazi la Kimasai wa Masai watakuwa wametangazwa vizuri sana nchini Marekani na watabaki na hiyo kumbukumbu wote ambao walifanikiwa kuweza kufika kwenye hizo tuzo. Lakini pia nimetazama namna ambavyo alikuwa anaingia. Of course watu wengi sana walikuwa wanashangaa lile vazi. Ni moja kati ya mavazi ambayo walio wengi huenda hawakuwahi kuyaona ama, lakini pia walio wengi hawajawahi kabisa kufikiria kwamba kuna kitu kama kile kinaweza kuja kujitokeza kwenye macho yao. Diamond Platnumz akawa ameingia na lile vazi, na mara baada ya kuweza kuingia na lile vazi, watu wote pia wakawa wamegeuza macho kwa namna ambavyo waliweza pia kushikwa na bumbuazi. Mwanasbiri pia aliweza kuandika like representing a Swahili nation, Africa, Tanzania pia at the same time. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram akawa ametupostia namna ambavyo hali ilikuwa inaendelea. Lakini pia mwana HAS_BILLION kwa upande wa Burna Boy ambaye aliweza kuibuka mshindi, pia aliweza kutumia akaunti yake ya Instagram kuweza kushare na sisi video ambayo ilikuwa inamuonesha namna ambavyo alikuwa anasherehekea ule ushindi ambao ulikuwa umejitokeza. Na kwa nchini Marekani kumekuwa na mambo mengi ambayo yamejitokeza, wakiwemo wasanii kadhaa ambao walikuwa wanategemewa kuweza kuonekana pale. Of course walifika, akiwemo pia Cardi B ambaye amekuja kushangaza watu wengi sana. Cardi B bwana ni mjamzito na kwa mara ya kwanza ameweza kuperform jukwaani akiwa na ujauzito ambao aliamua kuonesha kwenye ugawaji wa tuzo hizi za BET. Kanguo fulani hivi ambako nadhani wale ambao wamepata fursa kuweza kutazama basi kwenye hii video watakuwa wameiona. Ya, ni moja kati ya moment nzuri sana sana kutokea nchini Marekani ambazo zilijitokeza kwenye hizi tuzo za BET. Lakini pia mwana HAS_BILLION ni mmoja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuweza kufika pale. Alikuwa ni mtu ambaye anafahamika kama DJ YB. Mmoja kati ya ma DJ pekee ambao alipata nafasi ya kuweza kushiriki pale, lakini pia ni wanamuziki vile vile. So waliweza kupata fursa ya kuweza kuingia pale na wakaweza pia kutengeneza muonekano wake. Lakini tukija kwenye red carpet pia aliweza kuonekana akiwa ameshuka na mke wake wakiwa wameshikana mikono kimahaba kabisa. So walipata nafasi hiyo na wote wakawa wamewasili pale kwenye tuzo hizo za BET. Red carpet ilikuwa imekaa tofauti na vile ambavyo tumezoea. Red carpet za Kimarekani hazinaga bugdha kabisa. Mimi nimeitazama zaidi ya mara moja nikawa nasema, bwana, hii red carpet nikifananisha na zile ambazo nazionaga kwa Watanzania wakiwa wanazindua mambo yao, mbona kama vile ni kawaida. Of course kwenye hilo pia nimeona Wameweza kuandaa red carpet simple and clear, yani red carpet ya kitanashati simple kabisa, na watu wakawa na wasili pale. Ilikuwa imekaa karibia na barabara, yani mtu anaweza akashuka kwenye gari akaingia kwenye red carpet, tena akapita kuingia ndani kwenye mjengo ambao tuzo za BET zilikuwa zinatolewa. So ni moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo ameweza kujitokeza, na wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuliona hili, ninajua tayari watakuwa wamefanikiwa kuweza kuliona. Lakini pia nimeweza kutazama na kuangalia zaidi ya mara moja vipengele vingine. The Stallion ameweza kufanya jambo moja kubwa sana, lakini pia nimeweza kutazama namna ambavyo kwa upande wa Wizkid alichokuwa anakifanya sijafanikiwa kuona. Yani update za Wizkid zimekuwa ziko chini sana, na tokea kipindi kilichopita tuliwaambia pia kwamba Wizkid hatujaona sana na post post kwenye mitandao, kwa hiyo hakuwa sehemu ya watu ambao pia nimefanikiwa binafsi kuweza kuona pale. Lakini kwa upande wa wasanii wengine mambo yalikuwa ni hatari sana. Upande tukiachana na wasanii kutokea nchini Tanzania, kwa nchini Marekani wao walikuwa na shamra shamra kubwa kuliko na hisi mataifa mengine, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kushangaza watu wengine. Na moja kati ya mambo ambayo tulikuwa pia tunategemea ni kuona watu wamevaa barakoa bwana. Bwana, kwenye tuzo za BET sijaona watu wakiwa wamevalia zile barakoa ambazo tumezoea kuona watu wakiwa wamejifunga. Sijajua labda kwa sababu ya teknolojia nchini Marekani tayari watu wameshaingia kwenye level nyingine ya kujikinga zaidi, chanjo na vitu vingine vimeshagawiwa, vimeshatolewa pale, na kuna mambo mengine ambayo pia yamekuwa yakiendelea kwa nchini Marekani. So you never know, kuna mambo mengi ambayo yanaweza kawa behind this. Lakini kwa nchini Marekani wakati wa ugawaji wa hizi tuzo za BET watu waliweza kujiachia na mambo yalikuwa ni mazuri kabisa. Mwana HAS_BILLION. Hii video najua inakuonesha mambo mengi, so mwanzo hadi mwisho ukiitazama utakuwa pia unatazama vitu vingi ambavyo vimeweza kujitolea ama kujitokeza. Mimi nina uwezo wa kumwambia Mwana HAS_BILLION ya kwamba tumewakilishwa vyema kwa pale ambapo tulikuwa tumejaliwa kuweza kuwakilishwa. Kuna baadhi ya watu ambao waliweza kujitolea kutumia bando zao kuweza kupambania hii tuzo ya BET, lakini unfortunately ndio hivyo hatujafanikiwa kuweza kuirudisha nchini Tanzania. We have another chance next time kama msanii ambaye atatokea Tanzania atawakilishwa kwenda kwenye hizo tuzo za BET, basi tunaweza tukategemea ushindi tena. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine hapo baadaye.
Y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito.
Usisahau kusubscribe, kulike na